Sasa mkulima anaanza kuandaa mazao yake, kuyatoa nje, kuyaanika sehemu salama, sehemu ambayo mahindi yanakuwa kidogo masafi kwa ajili ya kupeleka sokoni. Anika hapo kwenye kavero au turubai ili yasiwe na mchanga sana, yawe masafi. Na ndio shughuli zinazofanyika hizi sasa hivi baada ya kuvuna mimea hapo kuchua, unafika hatua ya kuyaanika sasa. Unaanika sehemu salama safi, ili yanapoingia sokoni yasiwe na vumbi, mchanga, kwa ajili ya kuwalinda walaji, asije akasema unga una mchanga, alafu inakuwa sio vizuri. Japo ni mazingira magumu ya mkulima anapoandaa mazao yake, lakini inabidi kujitahidi tu hivyo hivyo. Unakausha hivyo hivyo kidogo kidogo, sababu sehemu ya kukaushia inaonekana ni ndogo. Sasa inabidi kutumia kama ilivyo. Ndio hapo mkulima hapo anarekebisha hapo kidogo, anasambaza ili yakauke, japo ni hali ya mara ya mawingu, mara ya mvua, lakini inapopatikana nafasi kama hii ya jua angalau kidogo linaanza kutoka, ndio tunaanza kukausha sasa. Kidogo kidogo hivyo hivyo. Hata naona wateja wetu, hata kama mliko sehemu mnaona, mjue chakula chenu tunakiandaa vizuri salama. Sio mradi tunaona yako sokoni nadhani labda yameanikwa ovyo ovyo, hapana. Hii ni sehemu ya mandhari ya chakula, hata kama ni mazingira duni ya kazi, lakini yaonekane yana usafi na ubora. Unapoingia sokoni, hata mlaji anafurahia kwamba haya mahindi ni mazuri masafi. Wengine wao wanakoboa kama isipokuwa masafi, na maana hata sembe inakuwa sio nzuri, lakini hapa mkulima anajitahidi sana. Wakati mwingine mnatakiwa mnampa tu pongezi, hata kama hajawasikia, mkiona video unampongeza tu. Unajua ukimpongeza mtu hata kama umjui, na Mungu naye ndo anafurahi, anaona wewe unamkubali mwenzio. Ukimkubali mwenzio, hata wewe kuna siku watakukubali unachokifanya. Nadhani mmeona kazi inavyoendelea. Ndio kazi za shamba hizo. Nashukuru kama mnaangalia hii video, nadhani kuna mawili matatu na nyie mtakuwa mnaongezea pale mnapoona hapa kuna mapungufu, mnatuongezea, tuambia fanyeni na hivi, ila na misaada iwepo sasa. Unapotoa mchango wako naona amepungukiwa kitu, unaweza kumwambia mimi nitakutumia hata 50,000 wanunue lingine la kuanika sehemu kubwa. Hapa tungetakiwa tuanika hata gunia 50, lakini kwa sababu ni sehemu ndogo tunaanika kidogo tu. Hapo kwa takiwa tumwage gunia hata 30 kwa wakati mmoja. Sasa hivi nakuwa mwaga gunia mbili moja, ukikausha leo, kesho unamwaga zingine. Ni changamoto hizo hizo tunaenda nazo. Changamoto ndo hizo.